Ofisini pale pamoja na viongozi wangu wa kitaifa na viongozi wa ngazi mbalimbali, mkoa, ngazi za wilaya na ngazi za majimbo, tukipanga shughuli zetu za chama, tulivamiwa pale na polisi. Mimi siiti kule kukamatwa kwa sababu utaratibu wa kukamatwa hauwi vile, au mkamati mtu wa hadhi ya kiongozi wa chama kama mimi na mchango wangu kwenye jamii, mbunge mstaafu, huwezi kuanza kwa kumpiga vibao na kwenda kumrusha kwenye gari bila kumwambia kwamba anakosa gani au namkamata kwa sababu gani. Wakanikamata, wakanitupa kwenye gari nyuma pickup, wakanilaza kifudifudi kutoka hapa mpaka Iringa kwenye baridi nikiwa na t-shirt. Hapo katikati bado kidogo nikate moto kwa nimonia. Kwa hiyo naweza nikasema tumeshazoea hizi mbilinge mbilinge, hasa kwa sisi wa vyama vya upinzani. Tumeshazoea hizi mbilinge mbilinge na hatuna matatizo nayo. Lakini kwa kweli experience niliyokutana nayo juzi kwa muda wa masaa 5-6 inazidi hata ile experience ya kukaa gerezani miezi 6. Angalau hata gerezani niliheshimika kuliko jinsi ambavyo walinifanyia hawa polisi kutoka hapa mpaka Iringa. Mambo yalikuwa ni mengi sana, vipigo vingi sana na mambo mengine ya udhalilishaji kiasi kwamba yani kuvuka mpaka kufika hapa nikaona kuna kila haja ya kumshukuru Mungu, na ndio maana tukaomba misa leo, tukafanya ibada, na nikaomba ndugu zangu mje tujumuike hapa kuendelea na ile ibada hata na wale ambao mlikuwa na wasiwasi muone kwamba angalau sasa nimerudi barabarani, na kuanzia kesho Mungu akipenda nitarudi kwenye kazi zangu za binafsi. Nitarudi kwenye kazi zangu za binafsi pamoja na kazi za chama. Asanteni sana, nawapenda sana ndugu zangu, nyinyi ndio ndugu zangu.